Kwa sababu huwezi kujiita king alafu leo ndo kugombana na mwanamke. Huwezi kuwa king.
Inshallah. Na bwana mdogo dharau zake hazijaanza leo. Na bwana mdogo dharau zake hazijaanza leo. Shilole akija sehemu yako amekuheshimisha. Kwa hiyo ukimdharau Shilole maana yake umemwambia umma wewe ndio ulivyo. Acha kiburi. Kiburi ni kibaya sana. Ukikosa kujua maumivu ya mwenzako na shida za mwenzako ni kitu kibaya sana. Sisi sitaki kujua.
Funguka, funguka ndugu yangu.
Diamond
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King.
Hawezi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Mimi na pia Mungu wangu. Mungu wangu. Alikiba anatafuta kiki albamu yake iende sokoni. Alikiba anatafuta kiki albamu yake iende sokoni. Alikiba bado ni mtoto mdogo kwa Shishi. Kwa sababu nikisema mtoto mdogo kwa sababu huwezi ukanialika kwenye event yako alafu nikafika kwenye event yako alafu wewe kesho kutwa tena ukatoka wewe mwenyewe tena Alikiba ukaenda kwenye media alafu na kuniongelea mimi vibaya. Bado yuko chini kimuziki.
Alikiba.
Alikiba bado yuko chini kimuziki.
Eh?
Alikiba bado yuko chini kimuziki kwa sababu kama ameshindwa kuimba nyimbo kupigana na mwenzake, kwa nini aende kupigana na wanawake? Huwezi kubishana na mwanamke. Kama unabishana na unashindwa kubishana na mwanaume, kwa nini uende kubishana na mwanamke?
Umeniambia kwamba Alikiba anatafuta kiki. Alikiba anatafuta kiki kwa Shilole.
Yeah, of course, Alikiba anatafuta kiki kwa Shilole kwa sababu huwezi kubishana na mwanamke na wakati mwanamke umapply wewe umemposti na ukamwalika kwenye sherehe yako, kwa nini baada ya hapo yeye aende kwenye media aseme hajamwalika, hajamuita? Kwa nini swala kama hilo limetokea? Kwa hiyo ndio ujue kabisa Alikiba bado ni mdogo kwa Shishi. Shishi ni mtu mkubwa, ndio maana na followers wengi kuliko na Alikiba. Tokea kipindi cha nyuma mimi nilisema alipata nafasi ya kwenda Marekani, nafasi yake ilikuwa ni kubwa, lakini hakuifanyia chochote. Leo hii ndugu zangu wa Tanzania wamepata nafasi ndogo kama Shishi, amepata nafasi ndogo tu kuimba imba na nini, kapata nafasi kubwa, kawa na watu wengi wanamwangalia, watu wengi wanamfuatilia, lakini leo hii anaanza kumtolea maneno ya ajabu ajabu. Kwa hiyo Alikiba bado hayupo kimziki, yupo sasa hivi kama mwimba tarabu tu, mwongeaji tu.
Wengine wanasema kwamba Alikiba amezalilisha jina lake la kujiita King.
Yeah, of course kazalisha jina lake kubwa au dogo, kwa sababu huwezi kujiita king alafu leo ndo kugombana na mwanamke, huwezi kuwa king. Kwa hiyo yeye alikuwa kumbe anakaa kimya, kumbe kwa udhaifu. Kuna vitu ambavyo vya ajira siviko ndani ya moyo wake, ndio maana akaamua kufunga kwa Shishi. Kwa nini afungie mambo ya ajabu ajabu kama yale? Kwa nini anamharibia mtoto wa watu? Kwa nini anamwongelea vitu ambavyo visivyokuwa na kichwa na miguu? Aongee na wanaume wenzake. Kuna wanaume wangapi? Wanaume wako wengi wa kujibishana nao, wakina Diamond, wajibishana na Diamond wamemshinda, wanafanya kazi Ulaya huko. Yeye yuko wapi? Siko Tanzania kila siku. Lakini wakina Diamond wako wapi? Sio wako wanafanya ma concert Ulaya huko.
Diamond huko Marekani, Alikiba huku nyumbani anagombana na Shilole.
Yeah, of course kitu kama hicho. Alikiba yuko Tanzania sasa hivi anagombana na Shilole, Diamond mwenzake yuko Marekani huko. Anapiga show. Anatua zia mwezi mzima yuko Marekani. Alafu Diamond.
Diamond.
Alafu leo hii anakaa anagombana na mwanamke. Baada ya kupambana na Diamond mwenzake huko Ulaya, naye atapata lini show, anajiona king, anaanza kugombana na Shishi. Yeye anaacha kuipambania nchi, anaanza kugombana na mwanamke Shishi. Itamsaidia nini? Mwanamke kamshinda hadi followers. Alafu anasema anagombana nini? Hata hao kusema wanamsupport au watu wake hawaangalii vitu kama mshauri. Angetakiwa mshauri jambo hili. Kwa nini unagombana na mwanamke? Hapa Tanzania kwa nini unagombana na mwanamke? Yes, amezaliwa na mwanamke. Au yeye hana mama? Mpaka leo hii anaanza kumzalisha mwanamke? Kwa nini mzalishe Shishi? Kwa nini amzalishe mtu wa kike? Kwa nini afanye kitu kama hicho? Alikiba hayupo sahihi kumvunjia adabu Shilole. Yeye Alikiba ndo kamvunjia adabu Shilole.
Kwa hiyo Alikiba kamvunjia adabu Shilole.
Amtake radhi. Alikiba kamvunjia adabu Shilole. Amombe radhi. Sio kitu kidogo. Alikiba kamvunjia adabu Shilole. Amombe radhi. Mimi naongea kama Mkongo Kiroboto au Dula wa Kigoma, kamkosea Shilole, kawakosea na wamama wote wa Tanzania. Yeye Alikiba aombe samahani.
King Kiba.
Na naamini haitopita wiki mbili tatu, lazima Alikiba mwezi wa uisha ataomba samahani, kawakosea wamama wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa inaongozwa na mwanamke Samia Suluhu Hassan, lazima ataomba samahani. Kawakosea. Naamini lazima ataomba samahani. Kuna maadili ambayo ataitwa, ataomba samahani.
Hakuna kitu kubwa kama hicho.
Alikiba na inasemekana kwamba Alikiba anataka kunyenyekewa. Alikiba anataka kunyenyekewa. Wewe unaonaje? Ni kwamba Alikiba anataka kunyenyekewa kama inavyosemekana, kwa sababu Alikiba hajawahi kumfollow mtu yoyote kwenye Instagram.
Yeah, of course kitu kama hicho ni mtu wa kunyeka nyeka. Alikiba hata before niwe kusema Alikiba ni mtu wa kufanya fanya hivi, yani kujiona yeye chief. Yaani maisha yaliyopita miaka ya nyuma ya babu zetu kuwa machifu, kulisishana. Kwa hiyo yeye bado ana ule ushamba wa zamani, uchifu. Kwa hiyo yeye Alikiba anataka anyenyekewe. Hata msanii gani aliyomsaidia yeye kumtoa kumfikisha juu? Yupi nataka nikuulize wewe, yupi msanii gani yeye amemsaidia zaidi ya wasanii kumkimbia? Mimi swali na nyuma nilo. Wasanii wangapi leo hii unaona kuna lebo ngapi? Lebo ipo WCB imezaa mayai, imezaa matunda mazuri mpaka sasa hivi. Angalia vijana wanafanya kazi. Wakina Rayvanny, wakina Harmonize, wakina nani, wakina wasanii ni wengi sana WCB wamesaidiwa na Diamond, wasanii wengine mpaka wamefungua mabranch yao sasa hivi wanatamba vizuri. Yeye Alikiba yupi msanii ambaye alimsimamisha tokea aanze kuimba mziki wake zamani mpaka leo hii? Zaidi tu majungu kugombana Shilole. Hakuna chochote mimi nachoona anachokifanya. Sijaona kipya kwa Alikiba. Kwa hiyo yeye amekosa mfamaji uishi utapatapa. Kwa hiyo sasa hivi yeye anatafuta kiki kwa Shilole. Anatafuta kiki Alikiba kwa Shilole. Naamini hilo.
Eh?
Alikiba anatafuta kiki kwa Shilole, naamini hilo. Wallahi na kwa pia.
Atanufaika na kiki hii?
Kiki itamwangusha kwa sababu Watanzania wengi kawazalisha kina mama, lazima watamwangusha. Na hata ukiangalia kuna followers wengi, anani Shishi ana followers wengi kuliko na Alikiba. Kwa hiyo kwamba bado anazidisha kujishusha. Hakuna mtu amependezwa na kauli ile ya kuingia kwenye media na kuongea ujinga wake. Hata mmoja. Hata mwenyewe sijapendezwa. Sijapendezwa kwa sababu hata mimi na mama, na yeye na mama. Kwa nini unachukua jukumu la kwenda kumuongelea mtu kwenye media na wakati dada yake kamzidi umri? Kwa nini?
Anafaa kujiita king?
Hawezi kuitwa king. Yeye ni mtoto mdogo, atulie bado. Bado kashindwa kutanua mziki, basi atulie hivi hivi, atabaki kwa chini. Anakuja kumbuka shuka alfajiri. Kote zamani alikuwa wapi? Hiyo hana kitu cha msingi cha kuendelea.
Unampa nafasi ya ngapi Alikiba kwanza kwenye game?
Kuna game nimpe labda nafasi Alikiba, bado sijampa nafasi kwa sababu ni mtu bado anagombana gombana. Mpaka aache utoto wake kugombana, afanye kazi. Ndio nitatafuta nafasi ya kumpa yeye. Aache utoto gombana na wanawake, alafu ndio nitatafuta, nitamfikiria kwa nafasi ya kumpa yeye Alikiba. Lakini kwa sasa simpi nafasi. Bado kugombana na mwanamke anatutia aibu hadi sio na mume wenzake. Siwezi kumpa nafasi. Nitamfikiria akiacha kugombana, akiingia discipline kwenye kichwa chake, akitia akili kichwani kwake, nitamtafutia nafasi. Lakini kwa sasa hivi bado sijampa nafasi. Mtanisamee wa Tanzania kwa hilo, washabiki wa Alikiba mtanisamee. Sina nafasi ya kumpa kwa sasa hivi Alikiba kwa sababu bado ana akili ya kugombana na wanawake. Hata mwanamke wangu mimi nyumbani aniuzi vipi, siwezi kugombana naye, siwezi kumsema kwenye media. Kwa nini wewe? Na kwa sababu hata mimi na mama, yule mwanamke ni mwanamama. Kwa nini uende kumsema Shishi kwenye media? Kwa nini usiongee naye kama dada yako, mmekoseana, msikae pembeni mkaongea? Na ndio maana wasanii wengi wanamkwepa Alikiba. Kwa nini wanamkwepa? Kwa sababu anajua ni mbinafsi. Alikiba ni mbinafsi, ndio maana hawezi kuendelea. Hana mali yote, ndio maana hawezi kuendelea. Na pia Mungu wangu, kwa sababu anapenda kunyenyekewa, na msanii huwa hahitaji hivyo. Msanii ni mtu ambao ni mtu wa kuwa connection na watu wengi, ndio unapata show, ndio unapata connection kubwa za nje na ndani. Sasa kama utajiona wewe umeshamaliza muziki, hujamaliza, wameanza vizazi vyetu na vizazi vyetu, mababu zetu, na wameuacha sembuse yeye wajuzi kati. Kwa hiyo ndio maana watu wadogo wanamvuka, wamepita, wanafanya maisha yao. Hamna kitu kikubwa kama hicho. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
Malipo ni hapa hapa duniani.
Malipo ni hapa duniani. Kawachokoza kina mama wanazidi kumpita. Amini na kwa pia. Ni hivyo tu ndugu yangu.
Shukrani sana Bwana Dulla Mkongo.
Haya, nashukuru sana ndugu yangu.
Na mtazamaji, ni kwamba nilikuwa nikizungumza na Dulla Mkongo ambaye amezungumza mambo mbalimbali kuhusu mwanamuziki Alikiba na Shilole. Kumekuwa na ugomvi wa Shilole na Alikiba, mambo yamewaka moto kwenye mitandao kwamba
Kwa sababu huwezi kujiita king alafu leo ndo kugombana na mwanamke. Huwezi kuwa king.
Inshallah. Na bwana mdogo dharau zake hazijaanza leo. Na bwana mdogo dharau zake hazijaanza leo. Shilole akija sehemu yako amekuheshimisha. Kwa hiyo ukimdharau Shilole, maana yake umewambia umma wewe ndio ulivyo. Acha kiburi. Kiburi ni kibaya sana. Ukikosa kujua maumivu ya mwenzako na shida za mwenzako ni kitu kibaya sana. Sisi sitaki unajua.
Funguka, funguka ndugu yangu.
Diamond.
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King.
Hawezi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.